Ni siku nyingine tulivu kabisa, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Ni kushukuru wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya Global TV Online. Mimi naitwa Kushoka Joseph na kwenye Global Sports tunakuletea updates pamoja na matukio mengine yote yanayohusiana na michezo. Na leo ni kutoka kwa kiungo wa Simba Haruna Niyonzima. Baada ya Niyonzima kupewa kadi nyekundu jana kwenye mchezo dhidi ya Biashara mkoani Mara, ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuomba radhi mashabiki pamoja na wapenzi wote wa klabu ya Simba. Nikinukuu maneno yake, Niyonzima ameandika, "Ulikuwa mchezo wenye presha kubwa, ukizingatia tulihitaji sana matokeo kuliko chochote. Iliniumiza sana kutoka uwanjani nikiwacha timu yangu pungufu. Niombe radhi kwa klabu yangu, mashabiki zetu waliosafiri mpaka Mara na pia wale wote waliokuwa majumbani wakitazama kupitia television. Nilichokifanya hakikuwa bora kwa ustawi wa mpira wetu. Samahani wote mliokwazika. Tunapambana mpaka tone la mwisho kwa ajili ya ubingwa." Amemaliza Niyonzima. Moja ya watu walio comment katika ukurasa huo wa Niyonzima ni msemaji wa klabu hiyo Haji Manara. Amesema safi sana mwanadamu uliyeumbwa ili uwe mchezaji mpira. Ikumbukwe Niyonzima alipewa kadi nyekundu baada ya kumsukuma beki wa Biashara United katika dakika ya 71 kwenye mchezo ambao Simba walishinda goli 2-2. Asante sana, mimi naitwa Kushoka Joseph na endelea kufuatilia Global TV Online kwa stori zote na matukio mengine yote yanayotokea duniani kote.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.